Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika makala hii tutaangazia kilimo cha zao la karanga na jinsi wakulima wa mkoa wa Katavi walivyopata elimu ya kilimo cha karanga kwa kutumia mbegu bora. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, TARI kituo cha Naliendele kina jukumu la kitaifa la kutafiti na kuendeleza zao la karanga ili kumfanya mkulima wa karanga kunufaika kwa kupata mavuno zaidi pamoja na kuongeza kipato. TARI kituo cha Naliendele, baada ya kutafiti mbegu bora za karanga, ilipeleka kwa wakulima ili kufanya tafiti shirikishi zitakazowasaidia wakulima kujifunza kilimo bora cha karanga, kubaini mbegu bora pamoja na kuzalisha zaidi mbegu hiyo na kusambaza kwa wakulima wengine. Mtazamaji, hapa ni katika kijiji cha Mtapenda kilichopo wilaya ya Nsimbo mkoani Katavi. Katika kijiji hiki TARI kituo cha Naliendele waligawa mbegu bora za karanga kwa kikundi cha wakulima, ambapo walipanda mbegu hizo pamoja na mbegu zao za asili ili kujionea tofauti wakati wa mavuno.
Mwaka jana tulifanya ushirikiano na utafiti huu, tumeona matunda yake. Baadhi ya watu waliochukua mbegu zilizofanyiwa utafiti, kilo 1, kilo 4 mtu kapanda kapata gunia 3.5. Ukiamua kuzihesabu ni mzigo kweli kweli, imezaa. Ukilinganisha na zile za kwetu za kienyeji zinazaa watoto wanne, imekwenda sana 10, iko wastani wake kwenye 80 mpaka 120 inawezekana. Kwa hiyo kiwango ni kikubwa sana ambako hata asilimia zake hazigawiki. Ukichukulia hata shina lingine ni mzigo. Iko vizuri.
Karanga hizi ukweli tuna matunda yake ni mengi, zinazaa sana. Kwa hiyo sisi tumezikubali kwa kweli, ni tofauti na hizi mbegu za kienyeji tunazolima. Kwa hiyo hii mbegu tuna mbegu aina mbili, Nachingwea na Liendele. Kwa hiyo hizi mbegu zote tumesha baada ya kuzing'oa tumeona kweli zimeturidhisha, zinazaa vizuri. Alafu tena ubora wake mwingine, mizizi zake ni migumu, hazidondoki chini kwa urahisi wala haziozi, pamoja na kwamba mvua ni nyingi lakini zinavumilia sana.
Karanga hizo zileta hizi zimeonyesha mapato makubwa sana kwa maana ya sisi hapa kwenye kikundi chetu cha Mtapenda. Lakini pamoja na hayo tunaamini kwamba karanga hizi ambazo zimekuja zitanua kipato cha kila mmoja mmoja hapa kwetu, na tutaendelea kuisambaza kwa watu wengine kwa hapa Mtapenda na nje ya Mtapenda, kwa sababu hizi karanga tayari zimeonekana zina ubora mzuri na zina mapato mazuri. Kwa maana hiyo tuna imani kwamba kila mmoja wetu aliyoko hapa atakuwa na kipato kizuri ambacho kitamwezesha kuinua kimaisha na kubadili maisha mengine.
Wilaya ya Nsimbo sasa inajikita kuhakikisha wakulima wa karanga wanatumia mbegu bora za karanga kutoka TARI kituo cha Naliendele.
Awali ya yote tunawashukuru serikali kupitia Taasisi ya Utafiti ya Kilimo Naliendele kwa kuweza kufanya kazi na wakulima wetu kwa maana ya kuzitambulisha mbegu ambazo zimekuwa zikikinzana na ugonjwa wa ukoma ambao umekuwa ni changamoto katika maeneo yetu. Wakulima wetu katika halmashauri ya Nsimbo wamekuwa wakitulalamikia kwamba zao la karanga limekuwa linaathirika sana na ugonjwa wa ukoma, hivyo kupelekea kupunguza kipato kwa wakulima wetu. Na hii ilipelekea kufika muda wakulima wakawa wamekata tamaa kulima zao la karanga kwa sababu ya changamoto hiyo ya ugonjwa wa ukoma. Lakini baada ya kufanya mawasiliano na Taasisi ya Utafiti Naliendele, walifika maeneo yetu kufanya kazi na wakulima wetu. Msimu huu ni msimu wa tatu wamekuwa wakifanya kazi na wakulima kwa kutambulisha aina mbalimbali za mbegu ambazo wakulima kwa ujumla wamezikubali na wameona zimekuwa ni mbegu ambazo zinakinzana na changamoto ya ugonjwa wa ukoma. Kama ambavyo unaona shina ambalo nimelishika hili, hii ni mojawapo ya mbegu ambazo Tambulishwa katika eneo letu, ambayo awali mashina walikuwa wakulima wanazalisha yalikuwa hana uwezo wa kujaza mbegu namna hii. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kupitia Taasisi ya Utafiti Kilimo Naliendele kwa kuweza kuondoa changamoto hii kwa wakulima wetu. Tunaamini kwamba sasa hivi wakulima watalima kwa tija, watapata mavuno mengi ya karanga na kuona faida ya kilimo.
Kwa misimu mitatu saizi TARI Naliendele wametuletea mbegu bora ambazo ni za kisasa, mbegu ambazo kwa kweli tunajivunia. Kwanza kabisa zinahimili magonjwa. Pili, hata katika mabadiliko haya ya hali ya hewa mbegu hizi zinastahimili ukame. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru TARI Naliendele kwa kutuletea mbegu hizi bora, kwa kuwa kwa mkulima kawaida kipato kinaongezeka tofauti na zile mbegu ambazo tulikuwa tumezizoea kipindi cha mwanzo. Ukiangalia hapa, ili ni shina moja tu lina mbegu zaidi ya 120, lakini zile mbegu ambazo tulizoea kuzilima ulikuwa huwezi kupata mbegu zikiwa nyingi hivi, lakini kwa kutupatia hizi mbegu bora watu wa utafiti TARI Naliendele, kwa kweli tumeona mafanikio ni makubwa. Kadri tutakavyozidi kuendelea na tumepata utaalamu wa kutumia kilimo bora cha kisasa. Tulizoea kupanda kwenye matuta, lakini katika miaka hii mitatu tunatumia kilimo cha sesa. Kwa kweli tunaona mapato ni mengi, tija imeongezeka, tunafuata space zinazotakiwa za mche hadi mche, tunapanda sentimita 10, mstari kwa mstari tunapanda sentimita 50 na tunazingatia, na matokeo ndo kama hivi tunayaona. Kiukweli hatutaweza kuacha.
Pamoja na wakulima wa wilaya ya Nsimbo, wakulima wengine wanaofanya tafiti shirikishi ni wakulima wa karanga katika wilaya ya Mlele. Hapa afisa kilimo kata ya Ilela anaeleza kilimo cha zao la karanga jinsi kinavyofanyika wilayani humo na matokeo yake.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tukiwa tunazunguka tunakutana na wakulima wetu, wanaenda wanapambazuka, wanapata uelewa, unaweza kuwafundisha, wanalima. Tukiangalia mfano hili eneo tulilosimamia hapa, kulikuwepo shamba darasa demo ya karanga, ya zao la karanga. Wakulima wameweza kujifunza kwa zao la karanga, kwa sababu asilimia kubwa wakulima wetu walikuwa walimi kwa tija. Ulikuwa ukiwauliza kwa eka moja karanga atakwambia kwa huko atakwambia bakuli tatu. Zile bakuli tatu ukizitathmini unaweza kukuta ni kama kilo 9 kwa eka. Kwa hiyo unakuta mkulima asilimia kubwa anajipoteza, amelima eneo kubwa, mazao wingi wa mazao ni chache kwenye shamba. Kwa hiyo kwa kuwafundisha ambavyo tunakuwa tunawafundisha kwamba kwa kupanda kwa sentimita 50 kwa 10, wakulima wameenda kwa mwaka huu tumeona wameweza kwenda wanaongeza kiwango cha kupanda, wamepanda na mazao, kwa sababu sasa hivi ndo wameanza kuvuna. Kwa uvunaji tunaona watu wanaanza kuvuna, uvunaji unaonekana ni mzuri sana. Tunasubiria takwimu baadaye, baada ya kukusanya ndo tutaweza kuwa na takwimu sahihi za uvunaji wa karanga. Lakini kwa wakulima ambao nimefanya nao kazi wamelima karanga na kwa kupanda mpaka sasa hivi wana ushuhuda, na imani wengine mmeweza kuongea nao, wengine wako vijiji jirani. Kwa kweli mpaka wenzao wanawauliza mmefanya fanyaje, mmepanda. Lakini kwenye kupanda wengi walikuwa wanasema mnapoteza mbegu, na kweli walikuwa wanaamini kwamba wanapoteza mbegu, lakini kwa sasa hivi wanaamini kwa sababu wanajifunza kutoka kwa wenzao. Tukifanya kama sisi kama wataalamu, wanasema yule ni mtaalamu anazo mbegu, lakini tukimpa demo, nikiwa nimempa mkulima akafanya mkulima na mkulima mwingine, ni rahisi kujifunza kwa mkulima akienda akiwa anaangalia jinsi mkulima mwenzake alivyopanda mpaka kafikia hatua ya mwisho alivyohudumia mpaka kufikia hatua ya mwisho ya mavuno, ndipo wanapoanza kujifunza. Kwa hilo tunashukuru Mungu kwa wale ambao tulienda nao wachache wameweza kuwainua wengine, na imani kwa mwakani tutakuwa na wengine ambao watalima kwa kilimo chenye tija cha karanga. Kwa kweli kwa zao la karanga huku linalimwa sana, ila wakulima wetu Walikuwa na tatizo hilo.
Katika mashamba darasa haya yaliyoanzishwa na TARI kituo cha Naliendele, wakulima wanaeleza utofauti wa kilimo cha mazoea na kilimo cha kisasa walichojifunza.
Kulima kipindi cha nyuma kulikuwa tunalima karanga tu, yani holela holela tu, yani unakuta kwa heka unapata gunia 3 4 tayari imetoka. Lakini kama miaka miwili mitatu baada ya kampuni kuja la nani hila Mtwara, taasisi ya Naliendele Mtwara, kwa kushirikiana na wataalamu wetu bishamba mabwana shamba, wamekuwa wakija na utaalamu wao wa zao la karanga. Sasa ule utaalamu wao ndo kidogo umetusaidia tukaanza kulima karanga angalau kwa heka unapata kuanzia gunia 15 mpaka 20. Lakini kipindi cha nyuma kile, sababu tulikuwa tuna elimu, karanga tulikuwa tunapata kwa shida, hata maisha yalikuwa ni ya shida, yalitusumbua sana. Lakini sasa hivi tunalima karanga kwa faida na tunanufaika. Jambo la kwanza, tunapeleka watoto shule wanasoma, tunanunua wanyama kazi kama vile ng'ombe na majembe yake. Kwa hiyo hatulimi kwa jembe la mkono, tunalima kwa jembe la ng'ombe. Pia maisha ya nyumbani yako vizuri, kuta umeme upo kwa TV ndani, hata chakula tunakula milo mitatu kama kawaida. Kwa hiyo maisha sio magumu sana kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunashukuru taasisi ya Naliendele imetuwezesha vizuri sana kwa kushirikiana na wataalamu wetu bishamba na mabwana shamba. Wamekuwa vizuri kushirikiana na sisi kama wakulima.
Tuliletewa mbegu za utafiti wa kilimo cha zao la karanga. Kiukweli mbegu hizi ni nzuri sana. Tumezitofautisha na mbegu zetu za asili tulizozoea kuzilima. Utofauti wake mkubwa ni kuhusu upambaji. Mbegu hizi upambaji, na bado hizi mbegu ni zile karanga nyeupe. Tulipewa hizo mbegu, mimi katika kupewa kibahasha changu kilikuwa ni 106, ndani mle mlikuwa A, B na C. Tumeona katika uzalishaji hizo mbegu ni mbegu nzuri sana na zinazaa vizuri zaidi na zinaiva kwa wakati mzuri zaidi. Ukilinganisha na mbegu zetu hizo, unaweza ukapanda tarehe hii, ukapanda tarehe 1, lakini uvunaji hizi mbegu tulizoletewa zinaiva mapema mno na zina mavuno mengi zaidi. Changamoto ya mbegu zetu za asili, moja, kuchelewa kukomaa na zinahitaji mvua nyingi mno tofauti na hizi, na upambaji wake sio mzuri sana. Ndio changamoto ya mbegu ile ya asili. Sisi mwanzoni karanga yetu tulikuwa tunaipanda kitu kutoka shina mpaka shina jingine, tulikuwa tunatumia kitu kama inchi 8 kutoka shina mpaka shina. Lakini walipokuja wataalamu wao wakatuambia ni sentimita 10 tu shina na shina. Kwa hiyo na mstari na mstari ni sentimita 50. Wakati huo sisi nyuma tulikuwa tunalima ni kilimo cha matuta, kutoka tuta hadi tuta unaweza ukakuta kuna 120 aidha 100, yani mita nzima. Lakini leo hii hiyo mita inatoa mistari miwili na sentimita mche na mche ilikuwa tunatumia inchi 8, ambayo unaweza ukakuta labda ni sentimita kuanzia sentimita 15 mpaka 20 mche na mche, lakini leo hii tunatumia sentimita 10. Kwa hiyo eneo dogo unatoa karanga nyingi sana. Kwa mpango huu unaweza ukatumia eneo dogo ukavuna karanga nyingi mno.
Lakini msimu huu wa 22 23 nimebahatika kupata mbegu ya kutoka TARI Naliendele. Kwa kile nilichokifanya, yani kutofautisha zile mbegu, kwa sababu baada ya kuwa tumeelimishwa namna ya kuzipanda zile mbegu, niliona tofauti.
Mbegu hizi ambazo tumezoea kuzilima zina changamoto nyingi, hasa magonjwa. Lakini hizi mbegu ambazo tumezipata msimu huu ni mbegu ambazo, yani mimi kwa asilimia naweza nikasema asilimia 99 mbegu ziliota zote na zilikuwa, isipokuwa tu zilikuja zikapata shida kidogo kwenye mchwa, lakini ni kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo nashukuru mimi mwenyewe nimejifunza na pia nimeipenda hii hapo mbegu ya Naliendele kwamba inaweza ikanitoa pale nilipo, endapo nitapata kiasi kikubwa cha mbegu nikaweza kuzalisha shambani kwangu, naweza nikapata tija tofauti na mbegu ambazo tulikuwa tunalima nyuma huko.
TARI kituo cha Naliendele inatoa mafunzo hayo kwa kutumia mbegu mbalimbali za karanga ikiwemo Naliendele 2016 pamoja na Nachingwea 2015 na kuwashirikisha wakulima ili wajue kilimo bora na kuzalisha mbegu zingine zaidi.
Katika kikundi hiki cha Mtapenda kulikuwa kuna mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni uzalishaji wa mbegu bora, lakini pia jambo lingine ambalo tumefanya na wakulima wa kijiji hichi cha Mtapenda ni utafiti shirikishi wa mbegu za karanga ambazo kwa kushirikiana nao tunatafiti mbegu hizi ili ziweze kuidhinishwa hapo baadaye. Lakini pia jambo lingine tunalolifanya na wakulima hapa ni mashamba darasa, kuelezea aina ya mbegu tulizonazo waweze kuzijua na waweze kuzitumia. Wito wetu kama TARI Naliendele kwa wakulima ni waweze kutumia mbegu bora, kwa maana mbegu bora ni moja kati ya pembejeo muhimu zinazoweza kuimarisha uzalishaji, zinazoweza kuongeza tija katika kilimo chao, na wakitumia mbegu bora wataweza kupata usalama wa chakula kwenye kaya zao.
Nyuma yetu ni aina mbalimbali za mbegu ambazo tunafanyia utafiti shirikishi pamoja na wakulima wa kijiji cha Mtapenda. Kwa nini sasa tunafanya utafiti shirikishi? Kama tunavyojua kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo zinapata mazao yetu ya karanga kama vile ugonjwa, magonjwa, wadudu, vile vile ukame na haya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hapa tuna aina mbalimbali za mbegu zipatazo 17 ambazo kwa kushirikiana na wakulima tunataka tuone ipi ni bora na kwa vigezo gani, ambazo vigezo hivyo vitaainishwa na wakulima ni wenyewe. Tunafanya hivi kwa sababu wakulima wetu tunajua ndio wako karibu na soko, wao ndio wanajua ni walaji wanataka nini sokoni. Vile vile wao ni watu ambao wanafanya shughuli hizi za kilimo kila siku na wana aina mbalimbali za mbegu tangu zamani. Hivyo basi tunataka tubaini pamoja nao mbegu zipi sasa zitafanya vizuri zaidi ukilinganisha na zile za zamani. Katika kueneza teknolojia hizi, kwanza tunashirikiana na maafisa kilimo wa vijiji, wa kata, wa wilaya na hadi ngazi ya mkoa.
Mbegu za karanga zinazopelekwa kwa wakulima zimefanyiwa utafiti na lengo lake ni kukuza uchumi wa wakulima na taifa kwa ujumla, kama ambavyo mkurugenzi wa TARI kituo cha Naliendele Dr. Kapinga anavyoeleza.
Kwa hiyo mbegu aina mbalimbali za karanga au ufuta hatuzipeleki kwa kulima kwa kukisia. Tunapeleka kwa kulima baada ya kufanyia tafiti za kina na kujua aina fulani ya karanga inaweza ikastawi maeneo gani na inaweza kuchukua muda gani hadi kukomaa. Hiyo ili mkulima aweze kulinganisha na eneo analoishi. Je, kiasi cha mvua kinachonyesha kwenye eneo lake ni aina gani ya karanga akapande kule. Kama ni ufuta, ni aina gani ya ufuta akapande kule. Kwa hiyo watafiti kwenye idara hizi za mazao, kwenye hizi programu za mazao haya ya ufuta, karanga na korosho ndio wenye kazi za kuweza kuainisha aina mbalimbali za mbegu bora za ufuta, mbegu bora za karanga na zipandwe maeneo gani. Na nasisitiza kwamba ni muhimu sana kuzingatia matumizi ya mbegu bora, sababu mbegu bora ndizo zitakazokupa tija. Mbegu bora ndizo ambazo pia tunaangalia, je, kama ni mbegu ya aina fulani ya karanga, sifa zake zipoje? Kwa kuangalia rangi, kwa kuangalia labda kiasi mafuta. Sasa yote hayo pia inalenga uhitaji wa soko, kwa sababu kilimo ni biashara, lazima uangalie soko. Kuna soko lenye uhitaji mbalimbali. Kazi ya watafiti pia ni kuangalia mahitaji ya soko ni yapi, ili wakulima wakienda kwenye soko waweze kushinda, waweze kuingia kwenye ushindani ambao utawafanya wapate fedha, wapate kipato ambacho kinaridhisha. Ni muhimu sana kuzingatia hayo. Watafiti ndio kazi yao ni hizo, lakini utafiti wetu unaenda kwa wakulima kwa lengo la kuondoa changamoto ambazo zipo kwa wakulima. Na tufanye utafiti bila kujua nini tunafanya, yaani utafiti tunafanya lengo kujua kitu gani ambacho tunaona kwamba kuna tatizo. Ndio tunachotaka tufanye ili kuondoa matatizo yale ambayo wakulima wanapambana na. Sio kulima tu, lakini pia watumiaji wengine wa lile zao wana mahitaji yao maalum. Sasa mahitaji yale ndicho ambacho watafiti wa mazao ya karanga, mazao ya ufuta, mazao ya korosho na mengine yote yanafanyia utafiti yanazingatia mahitaji ya soko. Soko hilo maana yake ni yule anayenunua, anayeuza na mtumiaji. Tafiti zinaangalia pia tangu kupanda hadi kukomaa ni siku ngapi, au zinahitaji mvua kiasi gani. Sasa mahitaji yale sasa ya mvua au nyevu na siku za mpaka kukomaa ndio ambayo sasa watafiti wa mazao hayo wanaweza kusema ni mkoa gani unalimwa korosho, ni mkoa gani unalimwa karanga, na ni za aina gani hizo karanga zinafaa kulimwa kule. Au kama ni ufuta, watasema ufuta wa mbegu ya aina fulani ilimwe mahala fulani kwa sababu ya siku za kukomaa tangu kupanda, kiasi cha mvua kinachohitajika. Kwa hiyo swala la mikoa ipandwe wapi, mazingira ya aina gani, na kimsingi tunasema si mambo ya mikoa, tunachozingatia mahitaji ya kiikolojia ya maeneo mbalimbali. Kwa sababu tukizungumzia mikoa, inawezekana kwenye mkoa fulani kwa ni wilaya fulani ndio ambayo inatakiwa kupanda. Kwa hiyo nasema mahitaji ya kiikolojia ndio inayofanya zao fulani lipandwe mahala fulani. Kwa mfano hata Mtwara, sio kila mahali ndani ya mkoa wa Mtwara wanapanda korosho. Na sio kila mahali ndani ya mkoa wa Mtwara utasema upande karanga. Sehemu nyingine ni sehemu ambayo ni ile, nisema maeneo ambayo ina maji mengi, maeneo oevu, huwezi kusema utapanda karanga pale. Kwa hiyo cha msingi ikolojia ya zao lenyewe ndio itakayosema aina fulani ya mbegu za karanga zikapandwa aina gani. Sasa kwenye mkoa upi, watafiti ndio kazi zao hizo kujua kwamba mkoa fulani, eneo fulani inaweza kupanda ile zao kutokana na ikolojia ya zao lile, inafaa kupanda zao lile.
Mtazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, leo tumeangazia namna wakulima wa zao la karanga kutoka mkoa wa Katavi wanavyopatiwa elimu ya kilimo bora cha zao la karanga na jinsi walivyoanza kuzalisha mbegu hizo. Kipindi hiki kimeratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.